Zanzibar inazindua kitabu cha taarifa ya kesi za udhalilishaji wa kijinsia kwa mwaka 2022-2023. Nimezungumza na baadhi ya waathirika wa vitendo hivyo kujua maisha halisi baada ya matendo waliofanyiwa, licha ya juhudi kubwa za serikali na wanaharakati katika kutokomeza matendo hayo.
Nilikuwa naenda nyumbani usiku mida saa 2, kutana njiani nikakutana na huyo mtu akaniweka panga la shingo, akaniambia nifuate anavyonipeleka, akanipeleka mpaka hiyo sehemu. Alipofika akaniambia nivue nguo, mimi nika sitaki, akanilazimisha, nikawa sitaki. Mwisho akananiambia kama hujavua nakuua. Mimi nika sina cha kufanya.
Basi usilie. Usilie, pole.
Nilipomaliza akarudisha mpaka karibu na nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamwambia mama, mama akamwambia na baba. Baba akaenda kumtafuta huyo mtu akamuona, alipomuona akaja askari wakamchukua, tukaja mpaka hapo ng'ambo. Tulipofika ng'ambo tukapewa karatasi tukaenda hospitali. Hospitali nikaenda kule nikatizamwa, nilipomaliza tukarudi tena huko polisi.
Siku ambayo mtuhumiwa wako anapata hukumu ya kufungwa miaka 25 jela, ulijisikiaje siku hiyo?
Nilisikia vizuri maana mpaka kuranda muda mwingine naona shida, maana watu wananiangalia sana, wanasema nimeumiza sana. Mpaka siku ilipojuzi nimefanya mtihani nikatokea wa mwisho.
Kando ya mkasa huo, kitabu cha makosa ya udhalilishaji wa kijinsia kinazinduliwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, ambaye ameagiza kamati ya kuzuia udhalilishaji wa kijinsia kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya mianya inayosababisha makosa hayo kutokea.
Serikali itaendelea kuwapatia huduma waathirika wa makosa ya udhalilishaji wa kijinsia na kuongeza upatikanaji wa rasilimali kwa ajili ya huduma za kisaikolojia, kisheria na matibabu ili kuona kuwa wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameathirika na kupata maumivu ya kimwili au kisaikolojia kutokana na matendo ya unyanyasaji wanaoendelea na maisha yao ya kawaida.
Kesi zote zilizofikishwa mahakamani kwa mwaka 2022 ni kesi 432. Kati ya kesi hizo, kesi 118 ziliondoshwa mahakamani kwa kukosa ushahidi au mashahidi kukataa kuja kutoa ushahidi dhidi ya watenda makosa hayo. Kesi 182 washtakiwa wameachiwa huru, kesi 132 washtakiwa wametiwa hatiani. Kwa mwaka 2023 kesi zote zilizofunguliwa mahakamani ni kesi 349. Katika kesi hizo kesi 81 ziliondoshwa mahakamani, kesi 170 washtakiwa wameachiwa huru na kesi 98 washtakiwa wametiwa hatiani.
Takwimu zinaonyesha wafanyaji wakubwa wa vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia ni majirani na ndugu wa karibu wanaoaminiwa na waathiriwa wa vitendo hivyo. Kutoka Zanzibar, Tumwa Saidi, Azam News.